Habari za ibada, hamjambo? Mchana huu ninapenda tutafakari. Tunajua tulianguka dhambini. Halafu tunajua kwa sababu tumejifunza katika neno lake ya kwamba hilo tatizo linateguliwa na kifo cha Yesu, kwamba kitendo cha Yesu kufa tukawekwa huru, tukapatanishwa na Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kutakaswa kwa sababu ya kifo hicho, na tutaishi milele. Kwa hiyo msalaba wa Kalvari ndio unaleta tofauti. Kama tulitamkwa wamehukumiwa, huku tunatamkwa wamehesabiwa haki. Na kama huko tumetamkwa wanapata mauti, huku tunatamkwa tunapata uzima wa milele. Biblia inatupatia upambanishi huo. Hayo nilikuwa nayazungumza ni ya kwenye Warumi 5 aya 17 hadi 19. Ndio inatupatia Adamu wa kwanza alitupatia nini, alafu Adamu wa pili ametupatia nini. Kwanza mstari wa 17 hadi 19. Kuna jambo moja kubwa. Ule msalaba wa Kalvari una nini hasa mpaka utufanyie hivyo? Mtu anaposema ameokolewa anamaanisha nini? Nini maana ya kusema nimeokolewa? Kwa hiyo ninataka tujifunze vizuri tu. Tuliposoma Ufunuo sura ile ya 21 na ile aya 7, hebu turudie tena kusoma. Rudia tena kusoma hapo, mradi soma, mimi nikikusikiliza nitairudia tena kwa njia ya microphone. Lakini kama microphone hizi naweza tukazitumia itakuwa vizuri sana. Hili ndio ambalo litachukua muda kidogo, alafu na mwisho ni upande wa sala ya baraka kutoka kwa Mungu wetu kwa ajili ya maisha yetu ndani ya siku 6 zilizoko mbele yetu. Hebu tusome, nani anaweza kutusomea hapo ambao hata microphone hizo hapo?
Nasoma.
Naam, karibu.
Ufunuo 21
na ile aya ya 7.
Aya ya 7 imeandikwa, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye atarithi haya. Anashinda nini? Wakati ule nilisema tu anashinda dhambi katika ule mtasari wa ile mstari wa 8, maana akitoka tu hapo anaingia mstari wa 8, ndio anatoa orodha ya ambao hawataingia, na kwa lugha nyingine ametumia neno anasema watatupwa katika ziwa la moto na kiberiti kwenye 21 aya 8, ambayo ile orodha pale inataja tu neno moja la jumla, wamefanya dhambi. Basi hiyo ndio neno la jumla peke yake. Sasa swali linakuwa hivi, tunashindaje dhambi? Umelisikia hilo swali? Tunashindaje dhambi?
Swali linakuja, dhambi ni nini? Ili kuja kuyaona hayo, la kwanza ambayo mimi ninaona kama ni msaada mahala pa kuanzia. Kumbuka tunaangalia inamaanisha nini mtu anaposema ameokolewa. Sasa ametoka dhambini, ameokolewa kutoka dhambini. Huwa ninamaanisha nini ninapojibu hivyo, unaposema nimeokolewa kwa sababu ya Yesu? Nini huwa hasa nina au tunamaanisha? Kwa hiyo ni yeye ashindaye dhambi. Rudi sura ya 3 ya Ufunuo, halafu usome aya ya 21. Halafu tumwangalie Yesu kwanza kwa dakika chache, maana ndiye tu anasema jifunzeni kwangu. Ndio hasa tuangalie yeye kwanza, alafu sisi. Hebu soma
Ufunuo 3 Aya 21 imeandikwa, yeye ashindaye nitamridhia kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
3:21. Kwa hivyo kule tulisoma yeye ashindaye atarithi haya. Ufunuo 21 aya ya 3. Tuko sawa sawa? Sura ya 3 aya 21, yeye ashindaye nitampa kuketi. Kwenye hicho ulichosoma wameandika nitamridhia kuketi. Version aliyosoma, nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Aya hii inatusaidia kujua hili, alivyoshinda yeye ndivyo tutakavyoshinda sisi. Mnanifuata vizuri? Kama mimi nilivyoshinda nikaketi. Kwa hiyo ushindi wetu hatutaubuni tuseme na tutashinda kiwango hiki. Ametueleza, ametuwekea ile bar, kama mimi nilivyoshinda. Kwa hiyo wewe na mimi tutashinda kama alivyoshinda. Na ndiyo maana mtu yeyote akisema tutaenda mbinguni tukiwa hivi tu, anatudanganya, kwa sababu ni kama alivyoshinda. Mtu yeyote akisema Mungu atatuhurumia hurumia tu, ni kusema hivi, hata Yesu naye alihurumiwa hurumiwa tu. Kwa ya vijana, ni ya vijana ya kanisa, ya vijana eh? So umeona jinsi ilivyo hilo swala ni jambo zito sana, kwa sababu alivyoshinda Yesu ndivyo tutakavyoshinda sisi. Kwa hiyo kama yeye alibebwa bebwa ni kusema na sisi tutabebwa bebwa. Kama yeye hakubebwa, na tuna uhakika huo, kwa sababu Biblia inasema Mungu hana upendeleo, na yeye ataketi tu na walioshinda. Na Yesu anasema mimi nilishinda, ndio maana nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi, na ninyi hamtaketi hapa nilipoketi mpaka mmeshinda kama mimi. Kwa hiyo usishushe kiwango cha kushinda. Utakuwa umefanya mzao mmoja mkubwa sana. Asubuhi wakati Manase Rusaka anatuongoza katika ibada ya neno pale, akaeleza, akamwambia zima taa ili usifanyeje wadudu.
Asife. Yule akamjibu alivyomjibu, nafikiri mlisikia alichokieleza kwamba ni vizuri wafe wakiwa wanaenda kwenye nuru. Kwa nasikiliza vizuri sana, na yale ni mahesabu mazuri sana. Hata wale wenye ukoma wanne waliopti jambo la kishujaa. Tukienda mjini hamna chakula kule, tutakufa tuna njaa. Kule kuna Washami, ni maadui wa Israeli na ni maadui wetu ndio. Sasa hapa tukibaki hapa hapa tutakufa. Kwa Washami ni maadui, lakini wana msosi wale. Kweli tusubiri kifo tumekaa hivi hivi bila kufurukuta? Twende, wakituua sawa, maana hata hivyo hata tukisipoenda tutakufa. Tukiingia mjini hapo tutakufa kwa njaa kama wenzetu. Afadhali tufe tukitafuta kuishi. Si unaona wanavyo walikuwa wana mahesabu wazuri. Sasa ndivyo walivyofanya uthubutu hivyo. Sasa swali linakuja, Yesu alishindaje? Kwenye Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 33 neno linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo ni kauli yake. Na unajua kata anazungumza hivyo alikuwa ameshakufa ama alikuwa hajafa? Alikuwa hajafa. Mimi siku hizi ninapataga shida sana naposikia mtu amekufa, ndio mtu anaandika amevipiga vita vizuri, amemaliza mwendo. Ni kwa vile marehemu hajui tunachowaandikia. Saa nyingine ni kama tunawapamba tu. Yeye mwenyewe hajawahi sema. Wewe unamsemeaje leo? Unajua amepiga vita vizuri, havikusemwa akiwa amekufa Paulo, alivisema akiwa hai. Habari za mchana watu wa Mungu. Hivyo kwetu tunazungumziwaga tumeshaenda kaburini eti amevipiga vita. Huyu fuatilia basi uone maisha yake kama alikuwa anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kwanza mtu mwenyewe akikuona umekuja kumsalimia hospitalini ndio anakulilia niombee. Shetani anataka kujitukuza eti na saratani. Shetani ajitukuze kwa saratani ulio nayo. Tangu lini ugonjwa ukamtukuza Ibilisi? Hamna. Ibilisi anatukuzwa tu tukitenda maisha ya dhambi, lakini magonjwa hayatumfanyii chochote. Na unajua hata ukifa ukiwa mwaminifu, Ibilisi anajua amepoteza. Anasikitika kwamba huyu amekufa akiwa mwaminifu. Sasa kama mtu namna hiyo ukienda kumsalimia analia tu, mniombee kwaya, mniombee kanisa, mniombee, nenda ufanye hiki na kile. Yaani ukimfikia yeye anaomba tu kuishi. Ameomba na sisi tumeomba, amefariki. Sasa ndio tunachomoza, amemaliza mwendo. Kwa kulilia kuishi. Watu waliomaliza mwendo unajua hata huwa wahangaiki na kwamba wapone. Hawahangaiki. Muulize yule mfalme Hezekia ambaye alisema, oh, naomba nipone nipone. Mungu akamwambia Isaya, nenda umwambie yule mfalme hivi atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Yeye amekomaa tu na kupona. Nafikiri kwa sababu ya ujana ulikuwa unamchanganya, anaona huwezi kufa nikiwa kijana hivi. Na kuna watu wanafikiri umri ni garantia ya kutokufa saa hii. Nani ambaye hajatosha kufa hapa tulipo?
Sasa kwa nini unapeleka mbali sana tarehe yako ya kufa? Yaani wewe unaiona sio 2024. Unaiona ni uko mbele. Kwa hiyo pale nyumbani unaona kama watakaotangulia ni ndugu zako, huyu, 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 huyu. Wewe kwenye orodha uko kule mwisho. Hivi wakikwambia hivyo andika orodha, nani anaweza wahi kufa hapa atangulie? Hivi unafikiri utajiweka wa kwanza? Halafu eti ukifa amemaliza mwendo. Wewe Mungu unaogopa kufa namna hii, usingizi huu? Kwa hiyo Paulo alizungumza akiwa hai na anaona kabisa kifo akiko mbali, lakini anamwandikia Timotheo, nimevipiga vita viwe vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo alikuwa anamtia moyo Timotheo asisikitike kwamba Paulo atakapokufa kwa kukatwa shingo au vyovyote vile akasononeka. Alitaka Timotheo ajue ameshinda vita. Kwa hiyo Yesu hajaenda msalabani, lakini anawaambia nimewaambia ile mwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hivyo fikiria kwa mfano pale nyumbani umekubaliana na mambo hayo yote, halafu unawaambia familia yako jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Unajua hata kwenye msiba watakuwa wepesi, watakuwa na tumaini sana. Lakini wakija kuchumbani kukuangalia, wewe ndio unatoa machozi tu. Mpaka wanasita wakuone ama warudi. Unatoa tu machozi. Machozi ya kwenda kaburini. Hutaweza kugoma kwenda kaburini. Hakuna anayeweza kugoma. Ndio unajihangaisha tu. Kwa hivyo Yesu ameshinda ulimwengu, hajaenda Kalvari wala hajashikwa. Kuna siri kubwa sana katika swala hili. Kwa hiyo mimi nimeushinda ulimwengu. Na Ufunuo 5 aya 5, soma tena hapo. Ufunuo 5 aya 5. Ninasoma hizi zote afu baadaye ndo nitakuja tujadili kidogo hapa. Kwa hiyo sikiliza tu kwa makini. Ufunuo 5 aya ya 5.
Imeandikwa. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie,
Akaniambia, usilie Yohana.
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
ndio, Yeye ameshinda. Aliyesema hivyo ni mmoja wapo wa kina nani? Wale wazee 24. Kwa sababu Yohana aliona kile kitabu ambacho kina siri za wokovu, alafu hakuna yeyote mwenye uwezo wa kukifungua. Anaona kama anaenda kupoteza, alitaka ajue. Alafu mmoja wapo wa wazee anasema, Yohana, usilie, yuko mmoja, simba wa kabila ya nani? Yeye ndiye aliyeshinda. Kwa hiyo kule Yesu alisema nimeushinda ulimwengu, huku mzee anasema ameshinda. Ameshinda. Alishindaje? Mambo mawili naomba yasikie vizuri. La kwanza ambalo nataka uniambie umepata nini kwenye hiyo aya. Mathayo 27:43 aya.
Imeandikwa.
Ndio.
Amemtegemea Mungu na amuokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Amemtegemea nani? Hapo alikuwa msalabani ama hakuwa msalabani? Alikuwa wapi hapo? Alikuwa msalabani. Yuko msalabani, lakini Biblia wale waliokuwepo pale wanashuhudia hivi, katika stage ile ya kuwa msalabani bado alimtegemea Mungu.
Nini maana yake? Nini maana ya kumtegemea Mungu? Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nime raha
moyoni.
It is so sweet to trust. Anasema kumtegemea Mwokozi ndio nini? Anasemaje mtunzi wa wimbo? Ni tamu kwangu. Alafu najiuliza, huyu mtunzi kumtegemea Mungu ndio kitu kitamu kwake. Ni kama vile Daudi anavyosema, kuyatenda mapenzi yako e Mungu ndio furaha yangu. Eti kutenda mapenzi ya Mungu, Daudi anasema ndio furaha yangu. Mtunzi wa wimbo anasema ni furaha mimi kumtegemea Mungu. Na hapa anasema amemtegemea. Kwa hiyo yuko msalabani alafu bado anamtegemea Mungu. Yaani hana maswali na yeye, hamulalamiki wala hafanyi chochote, yuko hivyo huru kwake chochote kitakachokuwa. Na angalia kwa mfano, hebu nenda 13:15.
13:15 imeandikwa, tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
ndio ataniua, Sasa miongoni mwa aya ambayo tafsiri walipata shida ni hiyo, watafsiri kwa Kiswahili, na hata baadhi ya aya ambazo naziangalia za Kiingereza nao walipata shida, lakini sicho alichosema Ayubu. Kuna nani mtu ambaye ana version ya Kiingereza hapa? Version yoyote ya Kiingereza? Hiyo ni King James Version? Ni King James au New King James Version? Unaifahamu ni version gani? Hebu isome tu hata kama hujaifahamu ni ipi. Hebu soma.
Okay. Inasema, though he slays me,
though he slay me,
yet will I trust in him.
I trust in him.
But I will maintain my own ways before him.
Huyo ametafsiri correctly kwenye hiyo version. Slay ni kuua kwa kuchinja. Kiswahili wangetumia kuchinja, lakini wanasema kuua tu, ila hawaelezi kuua kwa kufanyaje. Neno la Kiebrania ni lile unachinja kwa makusudi ya mapenzi ya Mungu. Halafu la pili ambalo sasa kwenye Kiswahili ndio ina shida kabisa, amesema ingawa atanichinja bado nitamtegemea. Kwenye ile ya Kiswahili ataniua sina tumaini. Yaani hata nashindwa kujua walipata wapi hilo neno. Anachosema Ayubu ni hivi, mimi hata nikiambiwa anayeniua ni Mungu, yaani bado nitamwamini. Hebu fikiria kwa mfano, una changamoto unazopitia, alafu anakuambia unajua anayekuletea shida hii ni nani? Anasema sijajua. Huyo Mungu wako unayemwamini ndiye amekufanyia hiki. Kweli kweli kabisa. Sasa ndipo anze kusema hivi, hata kama ndio yeye, mimi bado nitakubali. Kwa hiyo anachosema ni hivi, huna chochote cha kuniondolea tumaini langu na tegemeo langu kwa Mungu. Hata kama nikimwona Mungu huyu hapa anakuja, amenyanyua kisu, ananiambia lala hapo nikuchinje, yaani mimi bado nitalala vizuri kabisa, achinje. Usifikiri Ayubu alikuwa wa kawaida katika swala la kumjua Mungu. Hicho ndicho anachokieleza. Kwa hiyo hata kama akinichinja bado nitamtegemea. Sisi mara nyingi tunamtegemea anapoonekana ameweka maisha yetu vizuri, lakini tukiambiwa ametushughulikia huyo Mungu baki nayo tu wewe, eh?
Anabaki na Ayubu tu huyo Mungu, mwacha abaki naye Ayubu. Ndio maana unasikia wale wanaosema Mungu Bwana Yesu lazima ukiwa naye mambo yanyoke, kila kitu yanyoke, maana Yesu anaondoa matatizo. Kwa hiyo wanatuandaa kuwa watakaodanganywa kiurahisi sana, kwa sababu trusting in God huwa anaangalia, unaona kama mabasi wameandika we trust in God. Pale anasema hii mambo ya kukopi na kupesti hiki ni jambo la ajabu sana. Kwa hivyo ndicho anachokieleza pale. Kwa hiyo anaposema amemtegemea Mungu, ina maana wakati Yesu anaenda kabisa Kalvari, yuko pale na maumivu yale, wale mashahidi waliomuona walihitimisha amemtegemea Mungu. Kwa hiyo nikiugua ama wewe ukapitia mchakato huo, alafu bado wanaokaa karibu na mimi waseme hivi, amemtegemea bado Mungu. Anapata shida halali usiku, maumivu ni makali, lakini ukimwambia juu ya Mungu wake anasema nini? Mungu wangu nampenda, ni mwema mno. Anasema huyu jamani. Anasema huyu sawa. Kwa hivyo anaposema kama mimi nilivyoshinda, ni yule atakayeshinda, anamtrust Mungu kiwango hicho. Angalia anavyoitafsiri. Nenda kitabu cha Waebrania sura ya 5 na ile aya ya 8. Waebrania 5 aya ya 8. Nini maana ya kumtegemea?
Waebrania 5 sura ya 8 imeandikwa.
Imeandika.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Umesikia anachokieleza? Kwamba katikati ya mateso aliyopitia yeye alijifunza kufanyaje? Kumtii. Ni Yesu huyo anaeleza habari za Yesu. Kwamba Yesu alimtii hata katikati ya mateso. Sasa tunaenda vizuri? Tunaelewana? Hatumtii Mungu mambo yakiwa mazuri, ila tunadhihirisha hasa wakati tukiwa katikati ya mateso. Yaani utii ni mkubwa kuliko mateso. Utii kwa Mungu. Na mnakumbuka alivyosema Samueli kwa mfalme Sauli, alimwambia utii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Leo unatoa sadaka sikiliza. Unajishurutisha kutoa sadaka na wewe hahusiki kwa kazi hiyo. Kisa nini unachokifanya Sauli? Sikiliza, utii kwa Mungu ni bora kuliko sadaka. Kwa sababu sadaka unatoa kitu kingine, lakini utii unajitoa mwenyewe. Ni rahisi kutoa hela, ni rahisi kutoa nyumba, ni rahisi kutoa hiki, lakini inapokuja mimi mwenyewe ndio nitolewe, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sio swala la kutoa kondoo, wewe mwili wako wewe ndio ujitoe hapo juu ya madhabahu, wawashe moto uteketee. Sio vitu, wewe mwenyewe. Ndio maana nasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kumbuka Yesu alishindaje? Alijifunza kutii. Na ndio maana kama kuna aya ambayo inaelezea aina ya utii wa Kristo ni ile wa Filipi 2 aya 5 mpaka ya 9. Na kwa hakika usoma tu aya 8. Wa Filipi 2 aya 8. Anasikiliza anachoeleza utii wake Yesu kwa gharama ya asilimia ngapi? Hebu soma usikie.
Wafilipi 2 aya 8 imeandikwa. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
ndio
Naam, mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda, maana yake ametii. Kwa nini mnadhani utii ndiyo ajenda kubwa sana kwa wokovu?
Osha mkono. Hata hizo microphone sasa. Kwa nini unadhani utii ni ajenda kubwa mno ndipo mtu aseme nimeokolewa? Kwa nini mnafikiri hivyo? Asante, kuna mkono pale.
Nadhani utii ni ajenda kubwa kwa sababu ndio kitu ambacho kilimwangusha shetani kule mbinguni. Hakutaka kutii, akataka kujiinua ili kufanana na Mungu, maana aliona kumtii Yesu hakumfai na akaona yeye anahitaji kufanana naye. Nafikiri hiyo ndio maana imekuwa ni ajenda kubwa kwa sasa duniani.
Okay. Asante sana. Mwingine ambaye anataka kuzungumza baada ya kuona kama nilivyoshinda ndivyo na ninyi mnapopaswa kushinda. Na mwisho tumeona alishinda kwa utii. Maana tukitumia neno kutegemea, mtu anasema amemtegemea, mtegemea Mungu. Mtu anaweza asijue nini maana ya kutegemea. Ndio maana nimeenda huko kote ili lugha ya Biblia iwe rahisi. Alitii mpaka mauti. Nani mwingine ambaye ana mkono? Kuna mkono hapa. Sikiliza, kwa nini unadhani utii ni ajenda kubwa mno katika swala la mtu kuokolewa?
Mimi naomba nijaribu kwa upande wangu mchungaji. Utii unaonekana na ajenda kubwa. Pointi ya kwanza ametoa pale mtumishi kwamba shetani tunaona alishushwa mbinguni kwa sababu ni alivunja utii. Ni katika malaika ambaye alikuwa na ngazi kubwa, lakini kwa sababu ya kutokuwa mtii akaonekana si kitu mbele ya Mungu. Kwa hiyo naona utii ni ajenda kubwa. Kwa pointi ya pili, kwa nini utii ni ajenda kubwa? Kwa sababu mtu yote ambaye unampenda atajuaje kama unampenda? Lazima yale anayokuambia aone unayatekeleza, aone unatekeleza mapenzi yake, aone anachokuambia unakifanya, ndio ataamini kama unampenda. Na Mungu kutuamini kama sisi na sisi Mungu kigezo cha kujua kwamba yeye sisi tunampenda Mungu ni pale tunapotii. Na ndio maana utii umekuwa na ajenda kubwa, kwa sababu Mungu hawezi akaamini kama sisi tunampenda kama tusipomuonyesha utii kwa kufuata yale anayotuambia tufanye na ambayo tusiyafanye. Ndio maana imekuwa ajenda kubwa upande huo.
Okay. Ametuongezea kwamba kumpenda Mungu ni kumtii. Mnakumbuka ni Injili ya Yohana ngapi hiyo? Mkinipenda mtazi. Mnakumbuka ni Injili ya Yohana au ni Luka? Kwa hivyo mtu anaposema anampenda Mungu, mimi nampenda Bwana Yesu, Yesu anasema unanipenda eh? Unanipendaje? Kwa sababu love sio nadharia. Upendo sio nadharia fulani. Upendo ni action. Unasikia Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. So kupenda ni kujitoa. Okay, kuna mwingine anataka kuongezea hapo? Naam, kuna mkono hapa.
Utii ni ajenda inayotofautisha imani, kwamba unamwamini Mungu ama unamwamini nani upande mwingine, kwa kuonesha utii wako katika hilo unalotamka. Imani yako inaonekanaje? Utii unadhihirisha hilo jambo.
Imani imeambatanishwa na utii, na ni kwa sababu pia Biblia inaeleza imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu hawezi kusema anaamini lakini hawezi kutii. Kwa hiyo unaiona utii ilivyo ajenda kubwa mno. Asante, ngoja tusikilize tena Biblia. Tusikilize tena Biblia. Sisi tumeambiwa hivi kwenye Ufunuo sura ya 12 na ile aya 11. Ameandika neno hili hapa.
Hebu soma Ufunuo 12 aya ya 11.
Ufunuo 12 aya ya 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
kwa damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwana na kwa neno la shuhuda. Tumeambiwa hivyo, tutashinda sisi kwa hayo mambo mawili. Tayangalia vizuri. Kwa hiyo tulianza lile la kwanza ni kwa kutii kwa Yesu mwenyewe huyo. Kwa hiyo sisi tukitii tumefanya kama alivyoshinda. B yake takuja hivi kwenye Ufunuo baadaye tu kidogo hapo. B yake, jambo la pili, Yesu alishindaje? Injili ya Yohana sura ya 14 na ile aya ya 30. Yesu alishindaje? Jambo la pili. La kwanza inatupatia uhusiano wake na Baba. Alimtii Baba yake hata mauti. Jambo la pili, Yohana 14 aya 30.
Imeandikwa, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Ndio. Anakuja mkuu wa ulimwengu. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Anatajwa shetani kama mkuu wa nini? Anakuja mkuu wa ulimwengu huu,
wala hana kitu kwangu.
Hana kitu kwangu. Mmeelewa lugha anayozungumza hapo Yesu? Kwamba shetani yuko njiani anakuja kwangu, ila ingawa anakuja kwangu hana kitu kwangu. Leo neno la Kiyunani udeis, yaani anachoeleza ni kwamba hana chochote ndani ya Yesu ambacho ni cha shetani. Kwa mfano, wangapi wanajua sumaku hapo? Wanaojua sumaku. Sumaku inashikaga vitu gani? Vya asili ya chuma. Shaba, bati. Basi mbaki tu na chuma hiyo. Sasa tukachanganyana tena hapa. Vingine kavijaribu wewe mwenyewe uone. Inashikaga majani, miti. Yaani ukiweka hapo sumaku na huu bao ukaweka hapo au hicho kiti hapo, yani hata haijui kuna nini hapo. Huwezi jua nguvu ya sumaku. Isogeze karibu na chuma, pa, inaenda inashika. Na kama ni kubwa hiyo sumaku, kutenganisha ni jasho. Kwa nini? Kwa sababu sumaku iwe inavuta vitu vinavyo vyenye asili ya chuma. Chochote chenye asili ya chuma sumaku inafanyaje? Inavuta. Lakini leta sijui nini, leta hapo, leta hiki kikavu sijui nini. Yaani sumaku utajua kabisa nguvu yake. Sasa Yesu anasema shetani anakuja kwangu ila hana kitu ndani yangu, hana. Nini? Maana yake ni kwamba hakuna chochote Ibilisi amewekeza ndani ya Yesu. Hana. Kwa hiyo lile la kwanza linaonyesha uhusiano wake na Mungu, yaani na Baba, alitii. Hiyo ndio inayo connect mwana na Baba wakati amefanyika mwili. Kwa kumbuka anaishi hayo maisha yetu, atupe mfano wa namna ya kuishi. Kwa hiyo alimtegemea Mungu, alimtii. Hakuna mara wala chochote kilichofanya akome kumtii Baba, kwamba ana maumivu ama yukoje, kwa gharama zote. B yake inatueleza uhusiano wake na Ibilisi ulikuwaje. Anasema hakuwa na uhusiano wowote na Ibilisi. Yaani ingelikuwa niweka account benki alafu umewekeza, anasema hakuna uwekezaji wowote wa Ibilisi kwenye maisha ya Yesu. Kwa hiyo ukileta sumaku, hakuna kitu.
Kwa hivyo ushindi ambao tunaueleza kama alivyoshinda, anatueleza uhusiano wake na Baba ni kwa kutii. Uhusiano wake na shetani, shetani hana chochote alichoinvest kwake. Kwa hiyo ukizungumzia mimi Yesu ananisaidia kuwa mshindi, maana amenisaidia kumtii Mungu kwa gharama zote. Halafu sina uhusiano na Ibilisi. Hapo kama yeye alivyoshinda. Ibilisi hana chochote ndani yake. Ili ujue Ibilisi anawekeza nini. Sasa sikiliza vizuri hiki sasa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 4 na aya ya 5. Pale kuna andiko ambalo linaweka kiwango juu juu sana. Hebu soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 4 na 5. Imeandikwa.
Imeandikwa.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Ze.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Nini?
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Kila kilichozaliwa na jamani mpo lakini mmeionaje hiyo haya? Kila kilichozaliwa na kinaushinda. Ikiwa mimi nitashindwa, kusikiliza vizuri sasa hapa, nikishindwa na ulimwengu, shida iko hapa, sijazaliwa na mimi na wanadamu wenzangu wa Kristo. Nikishindwa na ulimwengu, ninasema Mungu anajua sisi sote ni wadhaifu. Au nyinyi ndio msikiga tunasema hivyo? Eh? Tena natafuta na aya, hey Bwana, kama ungelihesabu uovu nani angelisimama? Huwa hatutaki kusikiliza anachosema. Mimi nikishindwa na ulimwengu, jibu liko hapa, sijazaliwa na Mungu. Maana kila kilichozaliwa na nani kinashinda ulimwengu. Kwa hiyo ninahitaji nijue nilizaliwa na Mungu ama nilioga. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, pasa wenyewe wafute tu, mimi maji ni mengi nitabatizwa tena. Nikasema yule naye ana jeuri ingawa hajui anachokisema ni nini. Nilimwambia kwa kweli maji ni mengi kwenye hii sayari, ila kama hautabadilika utaoga, hautabatizwa. Sijui alivyomaliza maisha yake, maana mpaka sasa ameshalala. Kuna jeuri zingine za ajabu sana. Sasa hapa kuna shida. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Swali linabaki, kwani ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni nini? Maana ile neno ulimwengu kwa Kigiriki ni cosmos. Nini ulimwengu? Rudi huku nyuma alishaisema yeye, nenda waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 aya ya 15 aya ya 16 aya 17. Tunataka tu kuona ulimwengu ni nini anachosema Yohana huko.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya 15 imeandikwa.
Naam.
Msiipende dunia.
Sasa hapo wametafsiri dunia, lakini neno lile lile cosmos. Kwa hiyo tafsiri, ukitafsiri dunia sawa, ukitafsiri ulimwengu sawa. Kwa hiyo usije ukaona huku ni dunia, ni neno lile lile cosmos. The world.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Wala msiyapende mambo yaliyomo katika ulimwengu, katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
akiipenda dunia, Basi kumpenda Baba kumekoma ndani, na kumpenda ni kumtii. Mtu akipenda dunia amekoma kumtii Baba. Angalia jinsi anavyoweka upambanishi huu. Alafu Naam.
16. Maana kila kilichomo duniani.
Sasa angalia anaposema kuipenda dunia anamaanisha nini? Haya, sikiliza. Moja.
Yaani tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, Vinatokana nini hivyo?
Bali vyatokana na dunia.
Kwa hiyo anaposema kila kilichozaliwa na Mungu kimeshinda
ulimwengu.
Kimeshinda ulimwengu. Alafu kanatuambia huo ulimwengu ni nini? Moja,
tamaa ya mwili.
Tamaa ya mwili. Mbili, Tamaa ya macho.
tamaa ya macho.
Tatu,
kiburi cha uzima.
Kwa hiyo hii vita haipiganwi nje. Hakuna ambaye hana mwili hapa kweli. Kuna mtu hana mwili? Unajua, unasije ukafikiri wanawaambia mwili wa Pasa Semba. Na wewe unao? Jamani, kuna ambaye hana mwili hapa? Maana wakati fulani unaweza ukahamisha pambano ukalipeleka nje. Ukaona pambano liko Dar es Salaam, pambano liko Arusha, pambano liko Dodoma. Yaani wewe ukaona kama uko kwenye kisiwa ambacho hakina nini? Pambano. Kumbe pambano haliko huko. The battle is within us. Vita haiko nje, iko ndani yangu na ndani yako. Na hata ungelisafiri kwenda wapi, unasafiri na mwili. Hakuna vita ambayo wanadamu wameitwa kupambana kama kupambana na mwili. Na ndio maana mtu akikukanyaga anasema amenikwaza, sio huyo. Shida hii sio inayotoka nje, ila kilichoamshwa ndani yako. Ni swala la kuunganisha nyaya tu. Mwili ni wa ajabu. Kwa hiyo usije ukalipeleka kwa watu kule, wale ndio wamenifanyia hiki na kile, mwisho mpaka nimekufa. Hakuna vita, haiko nje, haiko mbali. Na isitoshe, ngoja niwaambie cha pekee, Yakobo ambacho ndio kitabu cha kwanza kuandika katika Agano Jipya. Yakobo anasema, kwani vita inatokea wapi? Si vita inatokea ndani yetu humu. Kwenye Yakobo sura ya 4. Vita inatokea ndani ya mwili wa mtu. Alafu ameeleza ile sura ya pili, sura ya kwanza anasema hivi, yani mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na nani? Na Mungu. Wala Mungu hamujaribu mtu. Mtu anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Kumbe kuna mtu anachamishwa mdomo hivi anamnyweshwa pombe. Eh? Mwa kuona namna hiyo? Labda yuko kwenye coma stage. Sasa ni mojawapo ya matibabu anamfanyia anywe. Lakini mtu anafanya maamuzi yake mwenyewe. Ndio wanawaambia vijana siku zote, huwa wanazungumza sema, unajua pastor, hawa vijana wanatuvalia vibaya. Mimi nawaambia wanakuvalia vibaya. Kwani wanakushikisha? Kwa hiyo utapiga marufuku vijana wote wa kike Dar es Salaam wavae unavyotaka. Utaweza hiyo vita? Kwani mama yako akivaa vibaya unafanyaga nini? Hebu njoo rafiki yangu, njoo niambie, akivaa vibaya dada yako unafanyaje? Nimekustusha yani. Kwa wale ambao wanafikiri kuvaa vibaya eti ndiko kunakohamasisha, wanajidanganya, watapoteza katika vita. Kwa sababu huwezi ukazuia ndege asipite juu ya kichwa. Lakini mpaka amejenga kiota akatagia na mayai juu ya kichwa chako. Yaani unajua nini anataga pasta, anataga kwenye kichwa.
Anaenda anasomba jani baada ya jingine, na unamuona tu anajenga. Sasa mimi si promote watu wavae vibaya, ila nachokueleza ni kwamba wakati wao wanavaa vibaya, shida hasa kwa sababu ukweli ni huu, sumaku inanasa vyenye asili ya chuma. Kama amekunasa na wewe ndani yako kuna hiyo kitu. Unanisikia nachokieleza hapa? Mnaelewa nachokizungumza? Unaelewa? Anakuletea mtu rushwa. Unasema unajua maisha na nini kiuchumi? Ni mama tu anaumwa. Yaani nilifikiri sana alafu ananiletea mwenyewe. Unajua hata sikumuomba pastor. Kwa hiyo akikuletea ndio upokee zile hela. Ulishindwaje kusema hapana? Sio kwamba hali ni ngumu ya kiuchumi nyumbani, ila kwa hizo hela zimekuja kwa sababu hiyo kitu kiko ndani yangu, na ni hatari kukipotezea kwamba nimesababishwa. Ndio maana mtu yeyote akiamka dhambini asitafute aliyemsababisha. Utashindwa kupambana na hilo pambano. Utaona kuna mtu tu ndo amenifanyia hivi mpaka nikafanya hivi. Ikiwa umerusha ngumi kwa mke wako, usiseme hata hivyo ameniudhi mno, mwisho mpaka nikakasirika pasa, kwa bahati mbaya nikapiga ngumi. Huwezi kurusha ngumi hiyo isipokuwa hiyo ngumi iko kwenye moyo wako. Kama haipo kwenye moyo, ilitoka wapi? Mtu anatoa, Yesu alisema kwenye Marko, mtu hutoa vimjazavyo. Kwa hiyo kama mimi nikiudhiwa halafu matokeo ya kuudhiwa ni kutukana, maana yake kwenye moyo wangu kuna akiba ya matusi. Ukikamua sponji itatoa kilicho ndani ya sponji. Kama ni asali, ukikamua sponji yenye asali itadondoka nini? Kama unakamua shampeni itatoka shampeni. Kwa hiyo wewe maisha yamekukamua. Walipokukamua wamekuudhi, wamekutukana, wamefanya hiki, wamekuchafua jina, na wewe ukaanza kutema cheche kama hizo. Vimo ndani. Kwa sababu kama vimo utatoa tu vile vilivyo vya Yesu basi. Ndio vitakavyotoka. Maana ndivyo hivyo ulivyo navyo, huwezi kutoa vingine. Kwamba mtukane, havimo ndani. Utapakua kila chumba cha moyo, hakuna matusi. Wanasema yule ni jinga, wanamtukana hivyo amekaa tu. Ni kwa vile wewe kwenye chumba chako cha moyo hakuna matusi. Lakini kama likitoka usema unajua ni wamenisababishia, ni sana mlevi ametukana, asubuhi anamwambia, anasema unajua ni pombe tu, pombe jamani. Pombe ina matusi. Kweli kabisa, ni pombe ipi ambayo ina matusi ya shenzi, matusi ya pombe? Pombe yenyewe imedisconnect tu udhibiti wako. Sasa unazungumza kilichosheheni kwenye moyo, alafu unaisingizia pombe. Kwa hiyo vita haiko nje, iko ndani yangu. Ukiona hivyo vitu, maana hata ukileta kwenye mambo ya websites ukaangalia picha za ngono na nini, huko pale umekodoa macho namna hii, usema hawa watu na watu jaribu, hujakaa sawa, hizi zimeletwa. Yani hakuna, viko ndani hivyo vitu. Maana kama viko ndani unafanya tu hivyo, unaendelea na story na unayotafuta. Kwa nini hautoi hiyo na una uwezo wa kutoa kwa mkono? Lakini ndio unafanya kabisa hivi. Hii dunia. Ni kwa sababu hiyo kitu, hiyo unasema hii dunia, kumbe dunia unayo tayari wewe wapi? Iko ndani. Wewe unafikiri ni unayo peruzi. Iko ndani hiyo dunia. Haiwezi kuja tu hivi hivi. Dunia hiyo iko ndani. Tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Hana kitu. Kwa hiyo tukisingizia yanayotuzunguka nje, tutapoteza pambano. Anasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda nini? Hushinda ulimwengu. Na ulimwengu ni nini? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Havitokani na Mungu.
Kwa hiyo kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ina maana aliyezaliwa na Mungu ameshinda hayo yote. Kwa hiyo kumbe tunahitaji kuzaliwa na Mungu, kwa sababu sio swala la kujitengenezea. Hakuna mtaalamu anayeweza kusema leo mimi nitaamka nishinde. Na wengine mpaka wakafikia hatua wakaseti mwaka wa kushinda na tarehe ya mwisho wa mwezi wa 12. Kianza mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya, anafikiria ameshinda. Kumbe ile ni muda tu unaenda, mwilini ndio vimejaa, atavuka navyo tu. Ni kama mtu akiamua abadilishe makazi, aenda atafute sayari ya yoyote akakae na akakae kule, amehama tu na mwili, hakuna namna. Kwa hivyo kwa Mungu ni mtiifu, kwa shetani hana uwekezaji wowote ndani ya Yesu. Sasa huu mwili ndio ibilisi anaotumia ili nifanye maamuzi. Akiuumiza mwili ni kama anakamua, lazima kibaya kitoke. Kwa hiyo wakati ibilisi anakamua maisha ya Ayubu, kilichokuwa kinatoka kwa Ayubu ni mambo tofauti. Mwisho yule mama yeye anamwambia afanye hivi. Ayubu anasema hatuwezi kupata tu mazuri kutoka kwa Mungu, hata mabaya hatuwezi kumsifu tu Mungu kwa kupata tu mema. Hata tunapokuwa na mabaya bado tunamtegemea Bwana. Kwa nini? Ndani ya maisha ya Ayubu hakuwa na uwekezaji wa shetani. Na sikiza ndugu zangu, mpaka Mungu amwambie shetani hivi ninyi hivi kama baada kukaa, unajua yale mazungumzo sio shetani aliyemtaja Ayubu. Aliyemtaja Ayubu ni Mungu. Aliyeanzisha ajenda ya kumuingiza Ayubu kwenye kikao ni Mungu. Maana alimuuliza unatoka wapi shetani? Anasema unatoka huku na kule kuzunguka duniani. Alafu anamwambia umekutana na mtu wa mpingo huko. Kuna mpingo huko anaitwa Ayubu. Yaani unajua Mungu anamtaja shetani, anamtaja nani? Ayubu kwa shetani kwa majigambo. Yaani wewe tembea kwingine pale hakuna kitu tambulia. Alafu Ayubu na shetani anasema ni kwa vile umempa 1, 2, 3, uviruhusu basi tuviondoe uone kama atabaki na wewe. Anasema wewe umjui kumbe Ayubu wewe. Haya nenda uone. Hivi huwa nakaa mpaka nauliza hivi kweli wakiamua kanisa la Sabato ushindi, alafu Mungu amwambie Ibilisi umemwona yule fulani kanisa la ushindi eh? Chezea kwingine wewe. Hivyo anaweza kukutaja kabisa wewe mbele ya shetani. Maana sisi hatuhitaji hata yeye. Sisi ni malaria tu inatutoa kabisa knockout. Yaani hapo hata Ibilisi hajagusa mara popote. Ni malaria tu. Alipokuja kwenye uviko, we. Na hapo Ibilisi hajaingia. Hivi kweli unajua unajiuliza hivi kweli Mungu anaweza akanitaja? Akanitaja kwa Ibilisi kwamba nenda kung'uta kila kitu. Fanya unachokifanya kwa yule, hautoki na kitu. Hivi anaweza akanitaja? Kwa hiyo ndicho anachokieleza. Kwa hiyo anapozungumza sisi tunatii. Kwa nini utii ni ajenda kubwa? Dhambi ilivyoingia, jaribu la kwanza ilikuwa alimuongoza kusema Mungu ni muongo. Hiyo niko kwenye Mwanzo sura ya 3. Hamtakufa hakika. Kwa hiyo kwa anasema neno la Mungu si kweli. Mungu ni muongo. Hakuna ukweli wowote pale. Hamtakufa hakika. Jambo la pili akamuongoza kumwambia hivi, Mungu sio mwema. Angekuwa ni mwema asingewazuia kula matunda. Lugha aliyotumia ni hii: Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti huu macho yenu yatafumbuliwa, mtakuwa kama nani? Kwa kiwango kipi? Kwa kujua mema na mabaya. Manake ni all knowing.
Ambayo ni sifa ya umilele ya Mungu, the omniscience of God. Yaani mtajua kama anavyojua, maana yake mtafanana na yeye, mtatoka kwenye level ya kuwa mwanadamu mnaingia kwenye level ya uungu. Kwa hiyo anachosema ninyi, acheni ujinga. Mungu wenu sio mwema, amewazuia. Mungekuwa mmeshapanda kiwango cha juu mno, mmefanana na yeye. Kwa kuwa tabia yake ni mbaya, amewazuia mambo yanayoweza kuwapandisha juu. Yule mama akaona da, miaka yote hii ndio akaanza kuona linafaa kwa chakula. Mimi hapa huwa najiuliza, hivi mwanadamu alianzaanzaje kula pilipili? Mpaka huwa nashindwa kuelewa. Unajua hii dunia chochote ukikijaribu kinaenda. Sisemi unayekula pilipili namna gani, achana na hiyo kitu. Mimi kuna mzee mmoja kule kwetu alikuwa anakula zile pilipili zile nyekundu zile, afu anakula na ugali zenyewe. Nasema huyu ana mdomo, kwenye mdomo unalea hii ili nilionayo mimi hii lea. Lakini mwenzio anakula ugali kwa pilipili mpaka anashiba. Kidogo na mimi nianze kula nilipoambiwa zinasaidia uviko, dhidi ya uviko. Lakini niliposikia Wahindi nao wamekufa, nikasema tuache utani. Chakula cha Muhindi unakula kweli? Nikasema kama ya Wahindi naye kufaulu, basi tuache tu zamani, tuendelee, ibaki tu kama ladha ya kwenye mboga na nini, lakini kwamba itanisaidia uviko. Tusingesikia Muhindi hata mmoja amefariki kwa uviko. Kwa hivyo ninachoeleza ni kwamba mambo mawili. Mungu ni muongo, neno lake sio kweli. Mbili, tabia yake ni mbaya, sio ya wema. Kwa lugha nyingine, Mungu ni muovu. Kwa hiyo achana na uovu wake. Kwa hiyo dhambi pale ni hivi, shetani ni mwema na Mungu ni muovu. Moja. Mbili, shetani ni mkweli na Mungu ni muongo. Ndipo action ikafanyika. Ndio nasikia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa naposikia dhambi ni nini? Ni pale Mungu alipohubiriwa na kuaminiwa ni muongo na ni muovu. Kwa hivyo huwezi kumtii muongo na muovu. Nisikize vizuri sasa. Huwezi kumtii muongo na muovu. Hata wale wanaotaka kutoa siri zao nzito za maisha, akigundua huyu ni muongo, hawezi toa. Ni nani ambaye anaweza kumwambia mtu na anajua kabisa ni muongo huyu na bado akamwambia mambo mazito ya maisha yake? Nione mkono. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ndio maana huyu mama akagundua kama Mungu ni muongo, halafu ni muovu, hanitakii mema, ningekuwa nimeshaboreka, maisha yangu yamekuwa vizuri. Kwa hivyo acha kumtii. Kwa hiyo ndio maana sasa akatake action, akachukua akala, akampa na mume wake. Kwa hiyo ndio inachofanyika vile. Hakuna mtu yeyote atatenda dhambi mpaka kwanza ashawishiwe na shetani kujua Mungu ni muongo na ni muovu, alafu ndipo nitende dhambi. Nisikilizeni vizuri. Hiyo ndio maana ukisema usichukue rushwa, shetani anasema acha ujinga, Mungu ni muongo, hii hela hii itasaidia 1, 2, 3, 4. Wakisema unajua huwezi kupata kazi mpaka uonge, shetani anasema mpaka uonge, na kwambia huu ndio ukweli. Mungu amekwambia tu usionge, bado utapata ajira. Kaa hapo. Sasa mtu akishahubiriwa hivyo ili aonge, lazima aamini hivi, Mungu ni muongo, huwezi ajiriwa bila hongo. Saa hiyo unasemaje? Unajua unapotoa hongo, au unajua ni maisha haya tutarekebisha baadaye. Kwa hiyo unaenda kutoa rushwa.
Ili upate ajira. Maana yake Mungu aliyesema tenda haki, maana yake ni muongo. Ibilisi ndiye anayesema ukweli. Ukihonga unapata nini? Usipohonga utakosa. Na hiyo ndio tunayohubiriwa kila leo na Ibilisi bila kuelewa. Na kama ni muongo, ni muovu. Ningekuwa nimeshaipatia ajira tangu mwaka juzi, na kumbe amenifanyia uovu wote huu. Saa hiyo mimi nasema Mungu ni mwema, kumbe ni reality, Mungu ni muongo na ni muovu. Hata ikatokea kwa mfano ukazungumzia maisha ya zinaa yanayoendelea leo. Biblia inasema azinie na mwanamke amebaki na akili ngapi? Amebaki na akili mbili. Kuna hiyo aya inasema atakuwa amebaki na akili mbili, ya kuvaa nguo na kuvuka barabara. Hiyo nayo hawana. Ndivyo anavyosema Biblia kwamba hawana akili kabisa, kwa sababu afanya jambo la kumwangamiza nafsi yake, na ni mjinga tu anayeweza kuangamiza nafsi yake. Alafu Ibilisi anasema usiwe mjinga wewe, wazinzi ndio wanafanya maisha yanabokaa vizuri. Hivi hata ukimwambia mtu ni rafiki yako na unajua ni mzinzi mwasherati kwamba wewe huna akili, atakuelewa? Sasa ikiwa wazinzi hawana akili, ndio viongozi wetu kwenye vyama na serikali na mpaka kanisa. Halafu kwa hiyo tunaongozwa na wasiokuwa na akili. Bwana, nikifika hapa hata ninashangaa kweli kweli. Mungu atusamee. Hatujalie jambo. Kwa kweli ni jambo la hatari. Alafu mtu huyo ndio aje asimamie maadili kwenye jamii anayoiongoza. Wapi? Hana akili. Alafu asimamie maadili. Wapi? Wapi? Kwa hiyo ukimwambia wewe hauna akili kunachokifanya, anakuambia wewe unanitukana mimi. Anasema sikutukani. Biblia imesema azine mwanamke hana nini? Hauna akili wewe, ni kopo tu. Afadhali wangeleta tikiti maji tule. Lakini tuseme tu kweli, watu wa ushindi. Kwani dhambi ya zinaa haitesi kanisa la Mungu hata leo la Waadventista wa Sabato? Inatesa. Uje usubutu uambie wazinzi hawana akili, ndio utaelewa. Ndio utaelewa. Kwa hiyo lazima, hakuna mtu atafanya zinaa mpaka Ibilisi amwaminishe zinaa inaboresha maisha. Mungu ni muongo, shetani ni mkweli. Mungu ni muovu na shetani ni mwema. Na wakati huo, kwa hiyo ukishajua hivyo huwezi kumtii. Unamtiije tu usiue, usiibe, usizini? Unafanyaje? Unashindwaje kufanya hivyo na wakati umeshajua ni Mungu ni muongo na alafu ni muovu? Huwezi kumtii muongo na huwezi kumwamini muovu. Kwa hiyo hayo yote ndio yanayotuzunguka sasa, inakuwa vile. Nenda kwenye upande wa matoleo. Sisi huwa tunasema tu hivi ya kwamba unajua hali yangu ilikuwa ngumu, unajua nikifanya hivi. Si kweli. Ni hivi tu amesema mafanikio Mungu anachosema ni kwamba ni ukiwa nami, ukiungana na mimi, ukifanya mapenzi yangu ndio mafanikio ya kweli. Ibilisi anasema nakwambia hii unayotoa hii unapeleka, maisha yako ya kiuchumi yatakuwa mabaya. Kwa hiyo ukitoa utadidimia kiuchumi. Mungu sio kweli. Hii hela ingekusaidia 1, 2, 3, 4. Unapeleka kanisani. Usiwe mjinga. Ila akwambii unajua wewe utaangamia unachokifanya. Ibilisi asemi hivyo, anakuambia ewe unajua hali ni ngumu, changamoto kubwa, kodi ya nyumba hujalipa. Unajua Mungu naye anaelewa. Mungu anaelewa. Kwa hiyo alikwambia chukua tu, ninaelewa. Hiyo ndio kauli ile ile ya yule mwenye talanta moja. Ninakujua wewe unavuna usichopanda, unakusanya usipotawanya. Yaani ni kwamba ninakujua. Mungu anaelewa. Ndio hiyo anachosema, mimi nakuelewa wewe. Huko namna hii, huko namna hii.
Na Yesu alisema wewe ni mtumwa mbaya na mwovu. Alitumia neno ni mlegevu na mwovu. Basi ndicho hicho. Kwa hiyo Mungu anajua hali yangu ya kiuchumi, ningelifanyaje hapa? Ningetoa hiki, ningepata shida hii na hii, ningelikufa. Halafu Yesu anakuambiaje? Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya. Ina maana hata ukifa kama matokeo ya kuwa mwaminifu, bado nitakufufua. Shetani anasema acha ujinga, huyu haaminiki, ni muongo, ni muovu, hawezi kukufufua. Kwa hiyo ndio inatufanya tunakuwa maisha ya kawaida yasiyo na uaminifu. Huwezi kumtii Mungu ambaye ni muovu na ambaye ni muongo. Na ukija kwenye eneo hili unaona watu wakiwa wamekaa kanisani, wanasali, wanamsifu Bwana, wanashiriki kufanya neno la Mungu na nini, lakini nendo uone maisha yao ya uaminifu kwenye mali ya Bwana. Wamemuona Mungu ni muovu na ni muongo. Hawamwamini. How can you trust a liar? Unamwaminije muongo? Kama ingelikuwa Mungu ni mkweli alichosema, ninashindwa nini kumtii? Ninawezaje? Kama Isaka anaambiwa tu na baba yake siku tatu zilizopita, Mungu aliniambia nikutoe kafara. Na wakati huo Isaka ana miaka 20, ni kijana mkubwa na baba yake ni mzee. Na wako wawili tu. Halafu Isaka anasema kama amesema hivyo Bwana, sina wasiwasi naye. Ndiye aliyelala juu ya madhabahu akanyosha mikono, yule mzee anamfunga na mikono na akanyanyua kisu. Ndio hiyo, hata kama akinichinja nitamtumaini. Unamwona Isaka namna ile. Sasa mimi ikiwa tu sio la kuchinjwa kabisa, hili ni la kutoa, na ninapotaka kutoa ninaona zimeisha hela, ninakuwa na shida hii na hii. Mungu amekaa tu kimya, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hata jidhihirisha, hata furukuta. Ni kama wale vijana watatu katika uwanda wa Dura, Mungu hakuonekana hata, ametulia tu. Ukiangalia huku unaona Nebukadreza, unaangalia huku askari wake, unaona huku wapiga mziki, unaona hivi. Anasema nawapa ofa tena, napiga santuri, zeze na kinubi na kila aina ya vyombo. Alafu wale vijana wanasema hatukufanya kwa bahati mbaya, tumefanya maamuzi. Unaweza ukatua lakini hatutasujudu. Na hawamuoni Mungu pale. Maana yake tuko tayari kumtii Mungu kwa gharama ya kifo. Sasa kama mimi ninashindwa kuwa mwaminifu kwa matoleo, eti nitakufa, maana yake ni kwamba Mungu ni muongo na ni muovu. Maana kama nikifa, hiyo ndio the end product. Ikiwa haya yote yananipeleka kwenda kwenye kifo, na Yesu anasema nenda waambie ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi atakuwa amesema uongo, maana ni Ufunuo 1:17 na 18. Basi Mungu Yesu amesema uongo kwamba nikifa atafungua kaburi nitatoka. Kama ninaamini ni mkweli na akisema ni ukweli, na alafu ni mwaminifu, mwadilifu, mwenye rehema, mwenye kila kitu, ninakomaje kumtii? Ukifika hapo ndio unagundua kumbe Kalvari haijaniokoa. Sikiliza sasa conclusion yake. Msalaba hauna sumaku yoyote ya kunifanya hivi niokolewe mpaka nijue Yesu amekufa ili aubatilishe uongo wa shetani na nirudishe kwenye ukweli kwamba Mungu ni kweli. Alipoachwa tumeingia kwenye yote haya. Ndio maana Yesu anasema Baba, nimeimaliza kazi yako, yani nimewadhihirishia jina lako, nimewaeleza. Maana jina Shemu kwa Kiebrania ni tabia. Have revealed your character to them, ili wasiendelee kutokukutii, badala yake wakiona tabia yako wanaweza kukutii bila kujali chochote kile. Nimewadhihirishia tabia yako, nimewaonyesha jinsi ulivyo na uwezo wako ulivyo mkuu, wewe ndio muumbaji unayetegemeza kila kitu, ili wawe ndio kwa ulichosema. Kama hicho anasema Kalvari, msalaba umenikomboa. Maana yake kifo cha Yesu kimemulikisha uovu wa shetani na uongo wa shetani, na imeangaza tabia ya Mungu na alivyo mkweli, kiasi kwamba sina mashaka tena kumfata, kumtii, kumwamini. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa all weather, nifanye utakavyotaka, nitabaki hivyo hivyo na Mungu wangu. Ndipo nasema chukua vyote, niachie Yesu.
Unaweza ukachukua chochote kile, lakini nitabaki na Yesu. Lakini kusema Yesu ameniokoa, msalaba wa Kalvari, kwa lipi? Msalaba umefanya nini kwako? Kitu gani kimefanya? Kwa sababu Kalvari ndio kazi yake hiyo kubwa, imemulika tabia ya Mungu wetu alivyo mwaminifu, mkweli, mwenye aliye mwema. Kwa hiyo ndio maana anapaswa na anafaa kumtii. Ninapaswa kumtii, napaswa kumtegemea, sina maswali na yeye, kwa sababu Kalvari imenifikisha hapo. Haya ndio maana naeleza, ikiwa mimi ninaishi maisha ya dhambi, halafu ninaendelea kuhubiri Yesu ametuokoa, ninaendelea kufundisha hiki na kile, na naishi maisha ya dhambi, maana yake msalaba hakuna kitu umefanya, bado ningali dhambini. Kwa sababu kusema amenitoa dhambini, maana yake amenirudisha kumtegemea Mungu. Mtu hataishi kwa mkate, bali kwa neno. It is written, imeandikwa. Maisha si tu mkate, ila ni kutii mapenzi yake. Yesu alieleza namna hiyo. Ikiwa amenifikisha hapo kupitia msalaba, ndipo Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. That's the meaning of the blood. Maana yake kwa kifo cha Yesu wamemshinda shetani. Yaani uongo wake wote umewekwa nje, halafu na tabia ya Mungu ya kweli imewekwa wazi. Kwa hiyo nasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 7 aya 14 yule mzee akasema, Yohana, unawajua hawa? Akasema, wewe wajua wewe. Halafu yule mzee akasema, hawa ni wametoka katika ile dhiki kuu, wamefua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo, wameyafanya kuwa meupe. Yaani mavazi yao wameyafua katika damu ya mwana kondoo. Maana yake kifo cha Yesu kimesafisha uelewa wao kuhusu Mungu, na wana amani na yeye. Kwenye Ufunuo 19 aya 8 anasema hayo mavazi ya kitani ni matendo ya watakatifu. Kwa hiyo maisha yao upstairs hapa kwenye uwanja wa kufikiri na kufanya maamuzi, kifo cha Yesu kimesafisha uchafu wote wa shetani. Yaani wanamjua Mungu alivyo na alivyo mkweli na ni mwenye upendo. Ikiwa tutafika hapo, shetani hana kitu kwetu. Lakini visingizio vya kutokuwa mwaminifu na kushika neno lake, eti sisi ni wadhaifu, wakati ametupatia kila kitu. Roho Mtakatifu yuko pale, na Biblia inaeleza kwenye Tito 3:5 na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, regenerated, renewal of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anatufanya upya. We have that power with us. Halafu bado tuseme hawezi. Anasema no, ndiye anayetuzaa mara ya pili. Kwenye Petro ya kwanza 1 aya 23, sura ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya kwanza aya 20, mstari wa 23 anasema na kuzaliwa kwa pili kwa neno. Na hilo neno ndio upanga wa Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Paulo barua yako kwa Waefeso sura ya 6 ile aya 17, upokeeni upanga wa Roho ambayo ni neno. So the Holy Spirit upanga wake ni neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na neno ndio vinavyotuzaa upya, vinatuumba upya. Neno linaondoa uchafu wote, halafu Roho Mtakatifu anatuumba upya. Na anasema hao waliozaliwa na Mungu wameushinda ulimwengu. Lakini kama ni maneno tunaendelea nayo, ndugu zangu wapendwa, tutabaki tukiyumba sana na kuteteana kwenye uovu badala ya kutafuta uwezo wa Mungu wa kutushindia dhambi maishani. Kwa sababu Biblia imesema kwenye Ufunuo 21 aya 27, hakuna kinyonge kitakachoingia kwenye ule mji, hakuna kinyonge kitapenetrate. Sasa ikiwa tunateteana unyonge wetu huu, Mungu anajua udhaifu wetu, tutaingia mji upi? Wa wapi huo mji ambao leo wote tunateteana unyonge hapa? Badala ya kutetea neema ya Mungu inayotuzaa upya, tufanane na yeye, tushinde dhambi, tungelitiana moyo leo kwamba Mungu ametupatia neema yake inayotuwezesha kushinda dhambi. Badala yake tunapokezana maneno ya kusema Mungu ni mwenye rehema, anajua udhaifu wetu, anajua atakavyotuokoa. Tumesahau badala ya kutiana moyo kwa uwezo wake anapotuumba upya kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Zaburi 119 aya 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Obedience. Neno lake. Tunaishi kipindi cha unafiki mkubwa sana kwenye kanisa. Hypocrisy is very high. Yaani tuna nje tunafanana watu wa Mungu wanaenda mbinguni, lakini maisha yetu yameoza. Na bahati mbaya ni kama yanatutia moyo tunapoona mwingine na mwingine, na hivyo hivyo tunahamasishana kwenye kuangamia. Kwa hiyo Yesu ni kama amekufa bure bure kabisa. Hakuna chochote ametusaidia kumjua Mungu na kumwamini. Na Yesu akasema huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. We don't know him, we don't have eternal life. Na kumjua yeye ni kujua tabia yake na uwezo wake. Ana uwezo wa kunilinda, ana uwezo wa kufanya hiki na kile. Niliwahi kukaa kwenye nikiwa mchungaji wa mtaa mara fulani kule Mara, kwenye 2003 na 4 hivi. Tuko kwenye gari na kuangalia hivi, ananionyesha ana bastora. Unaweza ukasema, mimi sina bastora. Hivi wewe unapokwenda kwenye kitanda pale na umeweka pale rungu, ni kwa ajili ya kuua panya? Kama ni kwa ajili ya panya ama nyoka, una sababu nzuri sana. Lakini kwamba wezi wakija, unapishana nini na ambacho walipokuja wezi pale Getsemani, Petro akachomoa kisu? Wewe unamzidi nini? Na kama Yesu alikaripia Petro, rudisha upanga wako, alafu akachukua sikio akalirudisha. Wewe niwaambie Christianity, yaani kweli umelala una upanga hapo, eti wakija nikurupuke na upanga wangu. Mkristo kabisa, Mkristo. Unajua, in the position of defending yourself. Una defend. Huu ni ushirikina wa hali ya juu. Nawaambieni tu ukweli ndugu zangu, vita yetu sio ya damu na nyama. Ni namna ya kukonka self in us, kushinda nafsi binafsi, huu mwili ndani yetu, sio kupambana na mtu mwingine. Kwani mtu akija mwizi akabomoa akakukuta, unafanyaje? Oh, hamna, hivi hivi. Yaani anachukua hivi hivi unaona. Kwa hiyo unafanyaje? Hali yetu ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Mwili unatuburuza kama gari ambalo halina breki. Unatupandisha kwenye makorogesho na inatugonga kwenye mawe na nini, na tunafikiri ndio Kristo wenyewe. Angalia wanafunzi walivyopitia maisha, ona kilichotokea. Na narudia, angalia leo unapozungumza kuhusiana na sheria za nchi, unaeleza kama alivyopigwa ameonewa, anasema mimi ni Mrumi, napigwaje kabla sijahukumiwa? Ufahamu sheria za nchi yako, zungumza pale. Kama mtu amekuja askari kuja kukukagua, muulize cheti chako, muulize kitambulisho chake, muulize yuko wapi kiongozi wa serikali hapa kwenye mtaa wangu hapa, maana huwezi kuja kunikagua hivi hivi. Tajuaje? Ni sheria ya nchi inakuruhusu ujue sheria za nchi, lakini ninachozungumza ni kwamba hatuwezi kupambana kimwili. Tunazungumza kulingana na taratibu zina mwenendo wa nchi ulivyo, lakini wakati huo hatuwezi rusha mateke wala maneno wala chochote. Usifikiri wenzetu hawakuwa katika nchi yenye sheria. Kama kuna watu walikuwa wakati ule wa Yesu, ilikuwa ni wakati wa Rumi. Ndio maana mpaka Kristo anakuja wakati wa Rumi, na Mungu alijua wakati huo itakuwa ni Rumi. Rumi ilikuwa na sifa ya hali ya juu ya kuobserve law, ilikuwa ni serikali ya sheria. Na kama yule askari mwenyewe tu alitetemeka aliposikia anamwadhibu Paulo na ni Mrumi na hajahukumiwa, aliishia kumuomba radhi kwa sababu alijua hapa anaweza kugeukiwa na akauawa. Ilikuwa ni nchi ambayo imenyoka kwenye sheria. Na ninachoeleza hiki ni kwamba pamoja na yote hayo, nenda uone waliopitia maishani mwao. Weka maisha yako uaminifu kwa kumtii Bwana. Usiruhusu udhuru wowote wa kutii, kwa sababu Kalvari haitakuwa imenisaidia chochote. Hii ndio ninayozungumza nawe, nini maana ya kuokolewa na msalaba wa Yesu.
Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu na mkombozi wetu, asante kwa njia ya Roho Mtakatifu Kristo mwanao ameinuliwa tena kwetu, nasi tumeuona uzuri wa utakatifu wako. Nia yako ya kutuweka hai mpaka leo ni kwamba tufanyike watoto wako. Mashaka, kutilia udhuru wa kukutii vinapotoweka, na kwa sababu tabia yako imeonekana wazi kwetu, ni hapo ndipo Kalvari itakapobeba maana, na ndipo Ibilisi atakapokuwa hana kitu kwetu. Huu ni ukweli ulionena nasi jioni ya leo, na tumekusifu kwa wimbo huu kwamba ni furaha namna gani kukutegemea, na kwamba Yesu tunakuamini wewe ni thabiti, uko imara, neno lako ni kweli na tabia yako ndivyo ilivyo. Hata kama hatuna ukweli wa yale yanayotusibu kwa maana ya majibu, lakini tuna ukweli juu ya tabia yako. Tunaomba jioni hii ya leo, kanisa lako la ushindi, familia moja moja, mwanamke na mwanamume, kijana na kike na kijana wa kiume, na hata watoto, tujalie kufurahi kukutegemea. Siku zetu za kuishi kadiri utakavyotupatia, tukaone kwamba ulijivunia kama ulivyojivunia wakati ule wa Ayubu. Hatujui nini kiko mbele yetu cha kutuletea masikitiko ama maumivu ama majeraha na huzuni, lakini katika yote hayo tumefundishwa kukutegemea. Tutabaki na wewe na wewe peke yako. Tumesikia kwamba kutenda dhambi ni kwa sababu tumejua ama tumefundishwa uongo wa Ibilisi uliotufanya tukutilia mashaka kana kwamba wewe ni muongo na kwamba wewe si mwema. Sasa tumeona vema, Mungu wetu, utusamehe kama hivi ndivyo tulivyokuwa, kwa toba ya dhati kila mmoja wetu atakayoitoa. Asante kuwa tayari na kutusamehe. Furaha yetu ya kuokolewa ikarejee, kile tunachokitaja viungane na tunachoamini katika mioyo yetu. Wakati wa mawingu na giza totoro na wakati wa mwanga na nuru angavu. Ukiwa umetupatia afya njema ama afya hii imeharibika, kwamba tunanavyo maishani mwetu vinavyobeba mavazi, chakula, maji na chochote, ama hatuna na tuna shida, huenda hatujui itakuwaje. Iwe kama mtumishi wako Paulo, ninajua kushiba na ninajua kuona njaa, ninajua kufanikiwa na ninajua kudhiliwa. Katika mambo yote na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaomba kwa ajili ya baraka kwa kanisa hili, baraka za uzima wa milele na baraka za uzima wa sasa. Ile ahadi yako uliyoinena kwa watumishi wako makuhani, watabariki kusanyiko kwa ajili ya ahadi hiyo. Bwana akawatendee vivyo hivyo leo. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwatunza. Mwenyezi Mungu awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani. Mwenyezi Mungu awafadhili na kuwatunza mwingiapo na mtokapo, mwondokapo na mketipo na mlalapo, anapowadhihirisha hivyo kwa ajili ya utukufu wake na kuwatumia kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzetu. Mtakayoyagusa katika juma hili yakatokane na uwepo wa Mungu na baraka zake, na njia zake zikawe njia zenu, kweli yake ikawe kweli yenu, na ndiyo yake ikawa ndiyo yenu. Yeye atawaepusha na njia ya yule mwovu. Msikilizeni katika mapito ya siku 6 zijazo, na ni yeye atawapigania mara ambako hamtaweza, kama alivyofanya kando ya bahari ya Shamu, nanyi mtanyamaza kimya. Asante kwa kulizidisha kanisa lako Na kuwaokoa wale wanaoamini na kulijia jina lako. Bariki viongozi wa kanisa hili, mchungaji, wazee wa kanisa na kila mwenye dhamana na waumini wote, sasa na hata milele. Ukitupatia nafasi nyingine wakati mwingine, iwe ni kwa ajili ya kulisifu jina lako na kutiana moyo katika safari hii. La haliwezekani kwa miongoni mwetu hapa, saidie kuwa waaminifu. Siku ukija tutakutana pasipo kuachana. Katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.